Waone. Waone Clement.
Muda.
Okay, poa. Waone muda. Kwa nyuma kidogo.
Muda chini yako.
Sawa bwana wewe.
Intelligence, intelligence, intelligence. No! Abu chini. Haipo hiyo. Napenda Abu.
Waone. Waone. Sawa sawa kibwana wewe unaona.
Wai, kwa nini Paulo hizo mnaruhusu? Uko na nani Mudi? Mpira uko na nani na sisi tuko na nani? Hatujakaba Yunusi hapo. Naanza mimi. Intelligence. Kipa wewe.
Okay, tuwaone. Tuangalie kwenye mpira. Haya, kulia, kulia, kulia. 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 Sawa kibwana wewe.
Inabidi wakati mwingine. Tulia. Tulia Lucas. Tulia. Abu. Abu wewe.
Yeah, kwa jina naitwa kocha Anthony Bernard Maganja, ni assistant coach wa Dar City Football Club. Tunamshukuru Mungu leo tulikuwa tuna mchezo mzuri na timu ya Yanga hapa Avic Town. Mchezo umekuwa mzuri, tumeweza kupoteza kwa goli 1-0. Kubwa imekuwa ni exposure kwa wachezaji wetu, lakini tumejaribu kuona mapungufu kuelekea kwenye ligi yetu ya Second League.
Na pengine kwa ujumla umecheza na timu kubwa. Kwa upande wenu kwenye ligi ya daraja la pili, pengine unafikiri imekusaidia kwa kiasi gani?
Kwa kweli hii imetengeneza kwanza confidence kwa wachezaji wangu na wameona kwamba mpira unawezekana, lakini kikubwa leo tuliwaheshimu zaidi Yanga na tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwao. Imekuwa ni mechi nzuri sana kwetu kiufundi.
Approaching ya game kwa upande wako na upande wa Yanga, pengine utofauti wako umejifunza kitu gani hasa jinsi ambavyo vijana wako wamecheza na upande wa Yanga?
Yeah, obvious kwa Yanga nimeona wao walikuwa wanajaribu kuangalia mifumo yao na kwendaje na kutengeneza chemistry nzuri, ila kwa sisi tulikuja na approaching kubwa kwamba kuwaheshimu zaidi Yanga Afrika, kwa maana kwamba tujaribu kuweka viungo wengi na tulikuwa tutaki kushambulia kwa uharaka zaidi.
Kufungwa goli moja pengine inaleta picha gani?
It's not bad. It's not bad kwa sababu Yanga ni timu kubwa na tunaiheshimu sana. Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kikweli tunasema tunawapongeza vijana wetu, wamefanya kazi nzuri.
Mlitegemea kwamba pengine mngefungwa hizo goli au mlijua kuna kapu la magoli mengi sana?
Hapana, hapana. Unapoenda vitani huwezi kuwa na mawazo ya namna hiyo. Yes, lakini tulikuwa tunaamini kabisa Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tukawa tumejiandaa kwa maana tukacheze mpira bila hofu, matokeo yakija basi tutayapokea.
Kwa vijana wako pengine ni mchezaji gani ambaye unahisi anaweza kaingia kwenye kikosi cha Yanga na akafanya vizuri?
Kwa kweli vijana ni wengi, nimemwona kuna kijana Kunai, lakini kuna kijana anaitwa Hasani Said fullback ya kulia, na vijana wengi kikweli wameonyesha mchezo mzuri.
Shida moja kubwa ilikuwa ni vijana wako kutokuingia kwenye box la Yanga na kupiga mashuti. Sidhani kama umeshuhudia mwenyewe kama kocha
Yeah, ukweli approaching kwa sababu sisi tulisema tukae nyuma ya mpira muda mwingi, lakini tutafute namna ya kuwashambulia kwa kuwashtukiza, lakini hatukuweza kufanikiwa, lakini tunamshukuru Mungu.
kwa fursa ambayo umeipata, pengine jinsi ambayo umeitumia kwako na faida gani kama kocha?
Mimi nimefurahi kwanza, nimekutana na makocha wakubwa, nimeona the way ambavyo wanakuja na approaching tofauti, tumebadilishana contact, kwa naamini itatusaidia sisi pia hata kwenye kushare ideas and experience technical.
Mara kwanza mlizungumza na engineer, aliongea na timu kabla mchezo hujaanza. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza katokea baadaye kwa upande wa Yanga
Mahusiano mazuri kati ya Yanga Afrika na Dar City.
kwenye ligi sasa? Kutoka hapa itaongeza nini?
Ni morali na kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi tunashika nafasi ya pili, lakini hichi tulichokipata leo kitatuongezea hari kubwa zaidi kuelekea kwenye ligi yetu ambayo itaanza mwezi unaokuja. Okay, thanks. Yeah, big man. Happy to see you.
Happy to see you, sir. You okay?
Yeah, thanks.
Nice to meet you.
Yeah, nice.
Thank you.
Okay. Thanks.
All the best. All the best.
Okay, thanks.
Keep going.
Okay.
You have a
Okay. Nice game, huh?
talented team. Yeah.
Yeah, we thank God for that. Yeah, and we learned a lot from you. Thanks them. Thank you.
Unajua Kiswahili bwana, msalimie Kiswahili bwana.
Ah, poa, hamna shida.
Mchezo umeonaje lakini?
Ah, umeondoka vizuri.
This is,
Pata mechi.
yeah.
Kila mechi unapata mafunzo.
Sahi.
Okay.
Kwa kweli muendelee.
Thank you. Thank you.
Poa poa.
Thank you.
Cheza jaji. Cheza. Cheza jaji. Napenda. Napenda. Cheze. Napenda Hasani wewe. I love you so much. Nice. Napenda. Napenda hiyo hiyo moja. Nice. Bongo. Wewe. Tena umeona? Ah. Jirudie hiyo.
Kwangu nondo. Kibwana wewe. Clement wewe. No foul. Okay, tuwaone turudi kibwana. Sawa sawa, tusogee.
Change. Change.
Sawa, wewe kibwana unaona.
Change.
Mnyeto kwangu.
Go. Here. Here.